Pamoja na mwenza wake.
Nawapongeza sana kwa sababu mwingine anaweza kuona kidogo, lakini kwao ni kikubwa na kinatosheleza. Basi hongera kwao.
Tunaamini katika kila maendeleo ya mwanaume kuna mwanamke nyuma yake. Kama tunavyoona kwa Wolper pamoja na Rich. Wewe support yako kwa baba mtoto wako iko wapi?
Kama unavyosema kwenye sapoti ya mwanaume kuna mwanamke mbele yake. Kama Rich na Jackie ni support kubwa sana. Kwanza niseme sasa mwisho wa siku even Rich alianza kuwa na duka la kawaida, saizi ana duka la suti, so ni support kubwa zaidi. Kwa baba mtoto wangu vile vile pia, sababu I'm very sure Kusah ambaye alikuwa anamjua mwaka jana sio Kusah ambaye anamjua mwaka huu. Hata wewe tu mtangazaji, tusitafute mtu wa mbali, wewe tu kwamba unajua kama ulikuwa unajua nyimbo ya juzi ya mwaka juzi lakini sio ya mwaka huu, au kama unaijua basi unaijua kwa ukubwa zaidi. So support ni kubwa.
Yeah.
Yeah.
So far kumekuwa kuna maneno katika mitandao ya kijamii kati yako wewe na Ruby. Unahisi chanzo kiko wapi? Ni kutokana na Kusah na yeye kuwa na Mose Iyobo au kuna kitu kingine hapa katikati?
Kitu kingine kitatoka wapi? Mimi naimba. Wewe vipi mtangazaji? Kitu ni hicho hicho.
Na una neno gani la kumwambia Ruby kuhusiana na ile kuwafuatilia katika maisha yenu, hajaisha kwenye mastage anaongea maneno?
Aongee maneno anatuombea. Mimi naweza kumwambia tu aendelee kutusalia kwa sababu mwisho wa siku napokea mahubiri yake, anatusaidia mimi, Baba Alia na Nono na nani. So kama familia tunamshukuru sana. Mi sina kingine cha kumwambia.
Yeah.
Zaidi zaidi tunampenda kwa sababu yeye akiendelea kuishi, Alia wetu anaendelea kukua, maisha yanaendelea.
So far juzi tumeona bodi ya filamu ime introduce tuzo na tumeona baadhi ya wasanii wakiwepo. Nyie kama ma legend, kitu gani ambacho umekiona katika kuandaji wa zile tuzo ambacho hakijakaa sawa, ambacho wanaweza wakakirekebisha kabla ya siku ya kugawa hizo tuzo haijafika?
Kiukweli mimi naona wako perfect.
Yeah.
So cha msingi tu kungoja tuzo.
Yeah.
Yeah.
Katika categories ambazo zimetolewa kuna category moja ambayo ilikuwa inahitajika ipatiwe tuzo ya kuact maisha halisi ya Kitanzania. Hiyo tuzo imekosekana kutokana na filamu nyingi walivyosema hazina uhalisia wa kimaisha ya Kitanzania. Wewe kama legend kwenye masuala ya filamu, hiyo unaionaje? Ni kweli movie nyingi ambazo mnazoziact hazina mandhari ya Kitanzania?
Sio kweli. Nyingi zina mandhari ya Tanzania, lakini nadhani kilichopo ni kwamba asilimia kubwa ya movie ambazo zimepelekwa pale labda wanaangalia sana watu wamefanya vitu vikubwa, kwa hiyo mtu anaona kama sio mandhari ya Tanzania, lakini ni mandhari ya Tanzania kwa sababu huwezi kuniambia mtu hajaact mandhari ya Tanzania ikiwa ameact Tanzania. Sasa ameyapata wapi mandhari ya Ulaya? Ni ya Kitanzania, Afrika. Yeah.
So unahisi tatizo hapo lipo kwamba kutokuona wao labda hawajaona kwamba zile movie zimeactiwa katika mandhari ya Kitanzania?
Usinifanye nikakosa tuzo. Tatizo sijaliona, tuzo ziko sahihi.
Haya, kwa kumalizia nakupa shout out, omba kura.
Jamani, wapigieni kura wale wote walioongea kwenye kinyang'anyiro, kwa sababu ukiwapigia wewe wamepata wale, tumeshinda sisi.
So far kwa kumalizia, tutegemee labda movie yako mpya au kazi yako yoyote lini?
I think January or end of January huko Mungu akipenda, lakini kwa sasa mwaka umeshaisha.
Haya, sawa, asante.
Thank you.
Haya.